Refari anaita mpira kati pale ipate kuanza.
Kwa ajili ya vijana wale kuanza mtanange ule nini.
Asalamu alaikum. Kabumbu sasa linaanza, naanza Mkata kule nyuma chini chini kule, anaangalia tishia 1 2 3, anaangalia kwake jezi namba 8 Mkata United bado anasogea, lakini anakosea, anakaa kule Nyasaland kule, anaangalia anagonga, lakini anakosea, anakimbilia kule Mkata United jezi namba 4 huyu anaangalia, anagusa huku pembeni kwake beki namba 2 huyu anaangalia tishia, sogeza tena nyuma kule kwake beki namba 5 captain huyu Mkata United, kwake goalkeeper kule chini chini, wanachezea chini huku Mkata United anaangalia tishia 1 2 3, anaingiza kati kati ya uwanja, anaangalia anagonga, wanagongeana vijana Mkata bado anaonana, mpira umeanza taratibu taratibu hivi wanagongeana huku, ni bado Mkata anaangalia tishia 1 2 3, anaangalia Mkata bado anakwenda kati kati ya uwanja, jezi namba 8 anaangalia tishia kwake jezi namba 14, lakini anakosea, anakwenda wanakwenda Nyasaland anaangalia, anakimbiza kule, hatari kule, anakwenda anagonga gonga kule, hakuna mtu nini, wako chini, lakini refa anasema nini?
Yes sir. Yes sir.
Ni mpira wa kurushwa, ilikuwa ni hatari. Kuna huyu mchezaji jezi namba 8 wa Nyasaland ushaanza huku haraka haraka, anagonga kule na mpira unatoka nje, unakuwa ni nini? Ni goal kick ile. Wakati nakwambia ndugu mpenzi mtazamaji ni kwamba
Anacheza golikipa
kuna mchezaji huyu jezi namba 6 mgongoni huyu wa Nyasa aliweza kuwadaa mabeki hawa wa Mkata United na almanusura aweze kupata goli katika dakika hizi hizi za mwanzo.
Nyani kapteni anaangalia yuko
Mpira ni wa kurusha, anakwenda kurusha huyu mchezaji jezi namba 8 mgongoni Mkata United huyu. Kaskazini mwa uwanja anaangalia tishia, anarusha huku nyuma nyuma huku. Nitakwambia ni nani, sogeza huku pembeni kule. Mkata bado anakwenda kule kaskazini mwa uwanja, anatishia 1 2 3, anaangalia, anaingiza juu juu huku katikati, lakini beki anakaa uzuri huyu wa Nyasaland, anagonga kichwa kule, lakini bado Mkata wanao umiliki bado huko kwenye Mkata United, anatishia kule, lakini bado beki anakaa uzuri kule, anakwenda kule Rastamani anazungusha kule, anaangalia nini cha kufanya, lakini beki anakaa imara pale, anaweza kuondoa. Mkata United anacheza kule pembeni kule, lakini bado anapoteza, anaingia pale, bado anakosea pale, nini faulu ile, refa anasema umeshika, na ni mpira ni wa faulu, atapata kupigwa kuelekea timu ya Mkata United. Anakwenda kupiga faulu ile, jezi namba 9 mgongoni huyu Nyasaland alishaanza taratibu kule pembeni, anagonga kule pembeni kule, lakini wakataa kule. Mkata United anaangalia jezi namba 4 mgongoni, anaangalia tishia 1 2 3, anaingiza huku nyuma nyuma huku, anaangalia tishia 1 2 3 kati kati ya uwanja, anagonga kule, Mkata anaonana, anaingiza pembeni kule, anakimbilia huyu jezi namba 2 mgongoni Mkata anakimbia kule, gonga kule katikati, lakini nini, wekwa chini, refa anasema twende. Anakaa uzuri hapa Mkata United, nini, anatishia jezi namba 6, anaingiza kule, anaweka chini, refa anasema faulu ile. Ni faulu itapata kupigwa kuelekea timu ya Nyasaland. Si mbali na lango. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco, kama bado hujaweza kusubscribe basi ili uweze kupata matangazo live unaweza kuandika Chisco TV upande wa simu yako janja kwenye YouTube channel, basi unaweza kupata matangazo live kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Kumbuka ni Nyambuge Cup inakujia mbashara kutokea viwanja hivi vya Kabuku mjini. Faulu ile nakwenda kupiga ujezi namba 15 Mkata United. Ngoja tuone wachezaji wa Nyasaland wanajipanga. Mzima anaambia njoo ukipande hiki uweze kuweka ukuta.
Akionyesha mali yake pale katika milingoti mitatu.
Wakati huo huo kipa akiwa anapanga wachezaji wake.
Fiston Kalala Mayele na Justin Zaza wako nyuma ya ngozi la ng'ombe huyu.
Ngoja tuone, kuna wachezaji wawili wako nyuma ya mpira, ngoja tuone.
Angalia refa anaruhusu, anaambia twende faulu.
Refa anaruhusu, anakwenda kupiga jezi namba ngapi huyu?
Suleiman Faulu anakwenda kucheza nani? Justin au Fiston Mayele?
Jezi namba 15 huyu anakwenda anaingiza moja maridadi, lakini ni goli kiki ile.
Justin au Fiston cheza nje mpira ule, kosa goli la wazi.
Ni goli kiki, anakwenda kuweka huyu goalkeeper upande wa Nyasa.
Ni goal kick.
Mpenzi mtazamaji, nitakwambia ni nani.
Goalkeeper anatenga mpira ule, anaambia twende mbele,
Bado sijapata lineup za timu zote mbili.
anaambia wachezaji wake twende mbele, wanacheza kule kabisa kule.
Anakwambia sogea mbele, anaingiza juu juu huku katikati ya uwanja, aibiwa kwa kichwa huku na beki huyu wa Mkata United anagonga, lakini inakuwa kubwa ile, lakini bado amewahi.
Anaangalia kabisa Mwandikia anakwenda mbele kule, anapata anaburuka, cheza katika lango la Mkata United.
Refa anasema mpira umetoka nje, unakuwa na kurusha kuelekea timu ya Mkata United. Mpira unakwenda kurushwa huku kaskazini mwa uwanja, anakimbilia mchezaji wa Nyasa, anarusha huku taratibu, lakini beki anakaa imara. Mkata United anagonga katikati, anatishia 1 2 3, anagonga huku nyuma kwake jezi namba 4, lakini anakosea, anakwenda Nyasa, anakwenda anatishia Rastaman, anakwenda kule pembeni, Nyasa anakwenda anagonga katikati ya uwanja, lakini anakosea, anavuta huku beki wa Mkata United anaingiza huku pembeni, lakini hakuna mtu, anabutua ile na kuwa toka nje jezi namba 2 mgongoni Nyasaland, na mpira unakuwa ni wa kurushwa kuelekea timu ya Nyasa. Anakwenda kurusha huyu jezi namba 2 mgongoni Mkata United nitakwambia ni nani.
Haya, anaiweka mbele sasa, anaondoka vijana wa Nyasa.
Mpenzi mtazamaji, naomba wakati kabumbu linaendelea nikutajie lineup haraka haraka.
Nyasa anaondoka vizuri kabisa, refari anasema ni nini?
Timu ya Gambas FC, goalkeeper huyu ni Kindo Mwaikalo.
Ni faulu kuelekezwa katika lango la Nyasa.
Kindo Mwaikalo ana goalkeeper wa timu hii ya Magamba ya na Salim Mkwayu anacheza namba 2, Sudi anacheza namba 3, Sikitu anacheza namba 4, Toro anacheza namba 5, 6 anacheza Pesa, 8 anacheza Musa, 7 anacheza Musa Kumlazi, 8 anacheza Juma, 9 anacheza Peter, 10 anacheza Leba na 11 anacheza Nasolo.
Ni Nyasa na Mkata United. Haya, Saidi Kibonge iko kwake Yusufu, Yusufu anaangalia chezi wapi mali ile, geuka tena anaachia golini kwake nani Simingo. Simingo naomba anaweka tena kwake Saidi Kibonge, Saidi Suleimani anacheza mpira anababatiza, anacheza na mambo anatoka nje, na mpira unakuwa ni wa kurusha kuelekezwa katika lango la Nyasa. Kama uko mtanange hatari ndani huku, lakini bado uko nje ya uwanja, basi njoo ndani, anaweka tena ile chako mlangoni, ingia ndani sasa.
Na wachezaji hao wa akiba, goalkeeper kule yupo Adamu, kuna Maneno Kunyasini, Aji Bonge, Zombi na Mshili.
Mtanange mkali kabisa,
Hiyo ndo line up.
Wanaondoka vizuri kabisa vijana Mkata United, mpira unatoka ule, na mpira unakuwa ni wa kurusha tena kuelekeza katika lango la Nyasa.
Anakimbilia kule pembeni kule, anatoa mpira nje, unakuwa ni wakurusha ule. Anakwenda kurusha huyu jezi namba 2 huyu wa Mkata United huyu, anakwenda kwa jina la nani?
Chukua mpira ule Saidi Kibonge anarusha kwake nani?
Saidi Selemani.
Saidi Kibonge tena anachukua mali anageuka ya kwanza.
Sharusha huku haraka haraka, lakini mpira unatolewa tena nje, unakuwa ni wakurusha.
Mpira unatoka nje tena. Suleimani anarusha mpira mbele kumtafuta nani?
Sharusha haraka haraka kule, jezi namba gonga kule katikati, hakuna mtu anagonga, inatoka nje. Ilikuwa ni hatari ile, ni goli kick ile.
Goli la wazi kabisa.
Ilikuwa ni goli la wazi ile, ilimiminwa moja maridadi. Una mchezaji jezi namba 7 anakwenda kwa jina Justin huyu, lakini kamkuta huyu mfungaji jezi namba 4 huyu forward, lakini akagonga mpira ukatoka nje sentimita chache pembeni ya lango.
Anasema ni goal kick. Ni goal kick. Kipa anasema
Anajivuta golikipa wote kupiga ile goli kick ile shanza huku juu juu huku ndio kwa kichwa kule.
vizuri kabisa kule goalkeeper. Juu kabisa Fiston Mayele anajaza mali
Kati mpira unaendelea, ndugu mpenzi mtazamaji, nikutajie lineup ya timu ya Mkata United.
anaweka kwake Suleimani Yusufu.
Goalkeeper ni Michael Franki aliyevalia jezi namba 30.
Yusufu kwake Maneno. Mayele anaangalia yuko wapi?
Namba 2 Saidi Selemani, namba 3 Matias John, 4 anacheza Fadhili, Tili Huseni Huseni, na 7 anacheza Huseni Tibwi, 8 anacheza Smingo, 9 Abedi, 10 Justin na 11 anacheza Alidi Senga.
Anaweka tena kwake nani? Mato Mjerumani anaweka kwake Pipi. Pipi anaweka nani chini, refa sawa. Fiston Kayaro Mayele anaiweka mali ile, anaangalia chezi wapi? Kule kumtafuta Pipi.
Wakati huo huo anakwenda kurusha nani huyu?
Nyumbani basi ili sheria mtanange mkali kabisa, mtanange wa kukata shoka huu.
Saidi huyu anakwenda kurusha huyo Mkata United, anaambia vijana sogea, sharusha haraka haraka kwa jezi namba 14 huyu Mkata United huku nyuma anatishia 1 2 3, anaangalia huku, lakini beki wanakaa imara hawa Gambas FC wanaingiza huku, piga kichwa kule, zuia huyu beki huyu wa Mkata United anatishia huku jezi namba 14 huyu Saidi anakwenda huku, lakini beki anakaa imara huyu Nyasa.
Anatoka ile Suleiman zamani anacheza tena.
Tishia 1 2 3 kati kati, piga chenga moja maridadi kule, anakwenda jezi namba 14 huyu Gambas FC anaingiza kule tari, lakini beki anaweza kaa imara, captain anatishia, anapiga chenga maridadi, anarudisha nyuma kule kwake jezi namba ngapi takwambia kule, jezi namba 15 huyu anakwenda kwa jina la nani huyu? Huseni anakimbilia kule kwa anagonga kwake Aji kule anakimbilia kule jezi namba 7 huyu Mkata United anakwenda kule, ni hatari kule, anaingiza juu juu kule, lakini kuna wanagonga wachezaji nini namna gani yule atishia huyu jezi namba 4 mgongoni, anagonga kule pembeni, anaingiza kule, lakini ni hatari kule, lakini refa anasema nini?
Toka vizuri kabisa mpira unakuwa ni mdogo kule, hatari kabisa Nyasa. Suleimani Justin angalia jirani Ali Msenga maridadi mabeki wale tena Simingo angalia yuko wapi? Maridadi anajaza golini kwake, ni lango la Nyasa. Refari anasema ni nini ile?
Ni offside ile.
Ni faulu.
Anakwenda kuweka offside ile apate kupiga huyu goalkeeper huyu.
Kichwa kwenye mitambo hapa, niko na Pacha Pecha, mtangazaji nguli, mtangazaji wa matangazo haya, baada ya kumkosa bwana Baba Harrison Mkunja na
Anakwenda kwa jina la Kido, anakwenda kuweka apate kupiga goalkeeper huyu. Mwikalo jezi namba 31 anaambia vijana sogea.
na mwanadada mama yetu kipenzi
Mwikalo anajivuta, anagonga juu juu huku kati.